Baada ya kusalia kimya kwa muda, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka leo amerejelea kampeni za kupigia debe muungano wa Azimio One Kenya katika kaunti ya Machakos.
Yaani unaenda kufanyia Kalonzo interview awe naibu wa Raila.
Kalonzo amesisitiza kuwa hatahudhuria kikao chochote cha usaili kuhusiana na wadhifa wa mgombea mwenza wa Raila Odinga.
Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani?
Ila Kalonzo anatarajia tangazwe kama mgombea mwenza na jopo la Noah Wekesa.
Lakini nimeamua hao wengine wanaofanyiwa interview, nataka mmoja ajitokeze aliseme alikuwa tayari kuwa president 2022 na akamwondokea Raila kama mimi, na nikamwondokea kwa roho safi. Wengine wanasema oh, sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee, nataka kuangusha UDA.
Wandani wake akiwemo aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko wamedokeza kuwa itakuwa karata ya pata potea kwa muungano wa Azimio Kalonzo asipokuwa mgombea mwenza.
Mkitaka Raila asikuwe president, jaribuni kunyima Kalonzo nafasi ya deputy president.
Ni nani ako na namba? Si ni Kalonzo? Si mnajua 2017 alikuwa ameshinda? Na kuuliza ni nini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba hauwezi kushikana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuchukue hii kiti asubuhi na mapema.
Kalonzo na msafara wake wanaelekea Mombasa kumzindua rasmi Mike Sonko kama mgombea wa ugavana. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa ameonya kuwa ndiye anayefaa kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, la sivyo huenda akachukua mkondo mwingine wa kisiasa. Giverson Maina, K24, Mlolongo katika kaunti ya Machakos.